Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu, shalom. Ninamisalimu katika jina Yesu Kristo lipitalo majina yote. Kwa siku ya leo, ndugu mpendwa, nakuya na kichwa cha kusema watumishi wanawake. Watumishi wanawake. Kwa sababu ukiangalia sana muda mwingi sana wala wakati nyingi sana wanawake wanazuiliwa kufanya kazi ya Bwana. Mungu atusaidie sana. Wanawake wanazuiliwa sana kufanya kazi ya Bwana. Wanasema wanawake ni vyombo vidhaifu, wanawake wanatenda dhambi kila muda, wanawake wastahili kuhubiri kufanya kazi ya Bwana. Ndugu mpendwa, kwanza kitu kia kwanza tutambue hivi, tutakapokuwa katika Ukristo, wewe umutie mwenzako mwanamke wala mwanaume kuwa kama ni kaka yako wala ni dada yako. Kipindi utamutia kaka wala dada, ujue ya kusema Ukristo utaenda sambamba, kwa sababu hautafikiria kusema ule ni mwanamke wala ule ni mwanaume. Utajua aliyekuwa ndani yake ni nani. Huyu aliyekuwa ndani yangu mimi njo aliyekuwa ndani yake yeye. Kwa sababu ndugu mpendwa, ukiangalia ya kusema ule ni mwanamke kwa sababu anavala jipe, kwa sababu anavala kanzu, anavala kikwembe, utasimama na kusema astahili kuhubiri, kwa sababu akili yako mara moja inaangalia kujinsia tofauti, akili yako mara moja inaangalia kumavazi. Lakini ukiangalia ya kusema huyu aliyekuwa ndani yangu mimi na njo ule aliyekuwa ndani yake, kumbe katika Kristo tuko ni kaka na dada. Mungu atusaidie sana. Tukikutana katika kuimba, kaka jambo, kaka dada jambo. Tukikutana katika kanisa, kaka jambo, dada jambo. Hakuna kusema we mwanamke jambo, we mwanaume, hakuna. Na njo maana kwa siku ya leo ndugu mpendwa, ukiangalia sana, na njo maana watu usharati unakuwa mingi sana katika kanisa, uzinifu unakuwa mingi katika makanisa, kwa sababu pasteri anaangalia ya kuona huyu ni mwanamke tena mrembo sana mzuri. Mwimbaji anamuona mwimbaji mwenzake kusema hapana, huyu ni kafie kazuri, kasichana kazuri, huyu ni kaka wa mzuri, huyu ni wa hivi. Lakini anashindwa kuangalia kusema sisi wote tuko pamoja katika Kristo. Huyu ni kaka na huyu ni dada, huyu ni mama na huyu ni papa, tukue kimoja katika Kristo. Tukisoma katika kitabu cha Yoeli, tukisema natuambia, twende mara moja katika maandiko, kitabu cha Yoeli sura 2, Yoeli sura 2 mstari wa 28 mpaka 29. Tunasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na itakuwa nyuma ya maneno haya, nitamwanga roho yangu juu ya watu wote, na wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Na vile vile juu ya watumishi wangu wanaume na wanawake nitamwanga roho yangu katika siku zile. Mungu atusaidie sana. Anasema kusema na vile vile juu ya watumishi wangu wanaume na wanawake nitamwanga roho yangu katika siku zile. Hii ni ahadi Mungu alikuwa anamwambia Yoeli, anamwambia kusema kwa ajili ya watumishi wangu wanaume na wanawake nitamimina roho zangu. Kumbe ndugu mpendwa, kwa wewe unayepata Roho Mtakatifu, hakuna mipaka ya kusema mimi siwezi kufanya kazi ya Bwana, wala ule hawezi kufanya kazi ya Bwana. Ila sisi wote tukikuwa kimoja na tutakapojazwa na Roho Mtakatifu, ni sahihi mtu kwenda kufanya kazi ya Bwana. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu ndugu mpendwa, ukiangalia ya kusema hapana, Huyu mwanamke astahili. Sikia nikufasirie, umwangalie kwanza ule mwanamke anayehubiri, kwa sababu Biblia yangu katika Mezali wanatuambia kusema, alikutana na mwanamke anayevaa mavazi ya kikahaba. Kumbe kuna mavazi ingine yanatambulisha hali ya mtu. Kuna mwenendo fulani unaotambulisha mwanamke fulani wala mwanaume fulani. Kumbe ule mwenendo utakapomuona na ule mtu fulani, huyo mtu ni wa kukanywa, wa kumwambia haustahili kuhubiri, haustahili kupeleka enjili. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa siku ya leo, ndugu mpendwa, watu wa mingi sana wanavunja wanawake tamaa, wanakata tamaa ya wanawake kupeleka enjili. Mwanamke aliitwa na kishindo sana, Mungu anamchagua kusema peleka enjili yangu, lakini kanisa analolikwenda, kwa kanisa anayokwenda anazuiliwa ya kusema haustahili kuhubiri, mwanamke ni kiombo kizaifu. Ndugu mpendwa, wewe mwanamke unayozuiliwa, utakapokwenda kuhubiri neno la Bwana, utakapokwenda kufanya kazi ya Bwana, usiangalie ya kusema kwa sababu ananiambia mimi niko mwanamke mdhaifu. Usiangalie kanzu unayovaa wala jipe wala kikwembe, bali angalia aliyekuwa ndani yako ana uwezo wa namna gani, bali uangalie anayekuwa ndani yako ana nguvu ya namna gani. Ule njoo wewe umwangalie. Fanya kazi kama shujaa, fanya kazi kama mtumishi wa Bwana. Usifanye kazi ya Bwana kama mwanamke, kwa sababu ukifanya kazi ya Bwana kama mwanamke, na njoo pale watasema huyu mwanamke ni mdhaifu. Lakini kipindi utafanya kazi ya Bwana kwa ujasiri, watasema ule mwanamke ni shujaa, na aliyekuwa ndani yake ana ndani ya ule mwanaume, kwa sababu hakuna mipaka kwa mwanaume na kwa mwanamke. Mungu atusaidie sana. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, 68:11 inasema wanawake, Bwana anatuambia, Bwana anatoa neno, wanawake wanaopasha habari ni jeshi kubwa. Ndugu mpendwa, ukishaona neno linarudiliwa mara mbili mara tatu, kumbe usiseme yale moja tu ya kusema walisema wanawake wanyamaze kimya katika kanisa. Wanatuambia kusema Bwana anatoa neno, wanawake wanaopasha habari ni jeshi kubwa. Mungu atusaidie sana. Kumbe wewe unaozuiliwa kusema wewe haustahili kupeleka injili, hiyo siku utaulizwa damu ya watu. Hiyo siku damu ya watu utaulizwa, kwa sababu wanatuambia kusema wanaopasha habari wanawake ni jeshi kubwa. Na wewe katika jeshi kubwa ulitiliwa ukuwe na wewe jeshi kubwa, lakini kwa sababu ya kusikia mchungaji unashindwa kusikia Biblia inasema nini. Kwa sababu kwa Mungu, ndugu mpendwa, unapopata wokovu, sikiliza ya watumishi inayokuwa sahihi. Sio kila neno nakwambia na unapasha kusikiliza, hapana. Neno la mwisho ni Biblia. Sikiliza Biblia inasema nini. Ikisema acha, acha. Ikisema fanya, kifanye. Lakini ndugu mpendwa, unazuiliwa kwa sababu ya kusema usipeleke enjili, na wewe unaikala ya kusema nimeambiwa. Kama yeye anazuilia usipande kwa madhabahu yake, toka nje ndugu mpendwa, toka nje uende ubirie nje. Ukisoma kitabu cha Yohane, sura 4 mstari wa 7. Yohane sura 4 kuanzia pale pa 7, mimi tutashuka mbele kidogo, tutasema wanatuambia kusema mwanamke wa Samaria anakuja kuteka maji. Yesu akamwambia, unipe maji ya kunywa, maana wanafunzi wake wamekwenda mjini wanunue chakula. Basi yule mwanamke wa Samaria akamwambia, namna gani wewe Myuda unaomba maji kwangu, nami ni mwanamke wa Samaria? Kwa sababu Wayuda Hawapatani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua zawadi ya Mungu, naye ni nani ambaye anakuambia unipe maji ya kunywa, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Mungu atusaidie sana. Hapa Yesu Kristu anaanza mbele enjili kwa huyu mwanamke. Enjili ni nini? Enjili ni kwenda kutangaza ufalme wa Yesu Kristo. Enjili ni kwenda kumwambia mwenzako, acha hiki unachokifanya, kama ni kibaya kitakupeleka jehanamu, kwa sababu badala ya kuishi hapa kuna maisha ingine badala ya kufa. Kumbe hichi unachokifanya ndugu yangu kitakupeleka jehanamu. Hii unayoifanya sio sahihi. Hii njia unayokuendea Mungu hakutaka ukuwe njia hiyo. Njo enjili unayemtakia mwenzako mema, unayemtakia mwenzako haache mabaya kumwangamiza ili atende mema apate kufarijiwa siku ya mwisho. Mungu atusaidie sana. Hapa Yesu Kristu anaanza mbele enjili kwa ule mwanamke, anamwambia kusema, ungalijua ule unaongea naye kama ni nani, na wewe sasa ungemuomba yeye akupatie maji. Anatuambia kusema, mwanamke akamwambia, Bwana, una kitu cha kutekea na kisima kimekwenda chini sana. Basi umepata wapi maji haya yaliyo hai? Wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo, ambaye alitupa sisi kisima hiki, naye mwenyewe alikunywa maji yake na watoto wake na nyama zake? Yesu akamjibu akamwambia, kila mtu anayekunywa maji haya ataona kiu tena, lakini yeyote anayekunywa maji yale ambayo ninampa mimi hataona kiu hata milele, lakini maji ambayo ninampa yatakuwa ndani yake kisima cha maji na yanayochemka hata uzima wa milele. Mungu atusaidie sana. Hapa Yesu Kristu eko mkwenda mkupeleka enjili. Eko mkwenda anafanya enjili kwa nani? Kwa huyu Msamaria mwema. Mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji haya nisione kiu, nisihitaji kuja tena hapa kuteka. Yesu akamwambia, kwenda kuita mume wako urudi naye hapa. Yesu akishampatia enjili, mwanamke akakubali enjili ya Yesu Kristo. Ilibidi Yesu Kristo aingie katika unabii. Mungu atusaidie sana. Ilibidi Yesu Kristo aingie sasa katika unabii. Akamwambia, uende umwite mume wako urudie naye hapa. Yule mwanamke akamjibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa sababu umekuwa na wanaume watano, na yeye uliye naye sasa si mume wako. Hivi umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, ninaona ya kama wewe ni nabii. Baba zetu waliabudu katika kamwambia kusema wewe ni nabii. Baba zetu waliabudu katika kilima hiki, na nanyi munasema ya kama imepasa watu kuabudu katika Yerusalema. Yesu akamwambia mwanamke, unasadiki saa inakuja wakati hamutaabudu Baba katika kilima hiki wala katika Yerusalema. Ninyi munaabudu ambacho hamkijui, sisi tunaabudu tunachokijua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayuda. Mungu atusaidie sana. Hapa ni Yesu Kristo yuko anamwambia ule mwanamke, hamjui munachokiabudu, lakini sisi tunakijua tunachokiabudu. Na kwa siku ya leo wanatuambia sisi wenye kwenda wanakataza wanawake, hamjui ule mliyemwamini mweye, kwa sababu ungelimjua ya kusema ule tuliyemwamini hana mpaka kwa neno la Bwana, hana ubaguzi kwa neno la Bwana. Kila anayempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake anamimina roho yake ndani yake, na ule mtu ni tayari kwenda kufanya kazi ya Bwana. Lakini kwa sababu hamumjui mnayemwamini, kwa sababu hamumjui yeye aliyekuja kwenu, na ndio maana mnakataza wanawake wasifanye neno la Bwana, wasitangaze neno la Bwana. Enjili sio gisi mnayowazia ninyi ya kusema hapana, toweni sadaka utabarikiwa. Hapana, mimi nalala chini kwa ajili yako, ninakuombea, nafanya hivi. Hiyo sio enjili, bali hiyo ni utapeli. Enjili ni ile unamuona mwenzako anaenda wrong katika maisha yake, katika njia yake, inabidi umwambie kusema hiki, ndugu mpendwa, sio sahihi. Yesu hakutarajia ukue huko, bali Yesu Kristo alitarajia ukue hivi. Hiyo ndio enjili sahihi. Yesu Kristo hapa alikuwa anampatia enjili ya kusema ungalijua mimi ni nani ungeliniamini, ya kusema wewe angalia, ungekunywa maji yangu hautaona kiu tena. Sasa utakaposikia neno la Bwana ili hautasikia tena kiu tena, ndugu mpendwa. Hiyo ndio enjili Yesu anaanza kumpaishia. Akishampaishia akamkubali ya kusema sawa Bwana, nimekubali, nahitaji neno lako kwangu, nahitaji maji yako kwangu, nahitaji kila kitu kyako, na mimi nifanyikiwe ili nisirudi tena kufanya kushota maji hapa. Yesu Kristo akaanza sasa kumtabiria. Yesu akaanza kumtabiria, lakini saa inakuja, imekuwa hata sasa, wakati waabudu wa kweli watakapoabudu Baba katika roho na kweli, kwa sababu Baba anatafuta watu kama hawa. Na mwabudu Mungu ni roho na nao wenye kumwabudu sharti wamwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, ninajua Masia anakuja, anayeitwa Kristo. Kama yeye atakapokuja atatuambia maneno yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Mungu atusaidie sana. Sasa huyu mwanamke alisimama naye kwa muda mrefu, alipeleka, anafundishiwa naye, anapatiwa unabii naye, lakini hakumjua ya kusema huyu ni Yesu Kristo. Na kwa siku ya leo, ndugu mpendwa, tunataja jina la Yesu, tunasema Yesu Kristo njoo anarudi, Yesu Kristo ni mlangoni, lakini hatumjui Yesu anataka nini kwetu. Hatujui Yesu anahitaji kitu gani, lakini tunamtangaza Yesu Kristo, ila ni kukinywa tu. Ndugu mpendwa, anatuambia kusema tumwabudu kwa roho na kweli. Jibu ni kwako mwenyewe ndugu mpendwa, unamwabudu je Yesu Kristo? Unamwabudu sahihi? Unamwabudu katika ukweli? Wewe mwenyewe unajijua ndugu mpendwa, unamjua unayemwamini, unamjua unayemwabudu. Ndugu mpendwa, wanawake hawana ya kusema wanazuiliwa, hawana sema wana masharti ya kupewa enjili, ya kupeleka enjili. Hakuna sharti yoyote, ila bali ndugu mpendwa, ule asiyekuwa na Roho Mtakatifu, ule asiyekuwa sahihi katika Yesu Kristo, ule ndugu mpendwa, hata mwanaume wewe usipokuwa na Roho Mtakatifu, enjili hautaipeleka, kwa sababu Yesu Kristo aliwaambia mitume wake, enendeni Yerusalemu mkachunge Roho Mtakatifu, na mkishapata Roho Mtakatifu ndio nendeni sasa mkapeleke enjili. Mlikuwa wanawake na wanaume, amkuwa wanaume peke yao. Kwa nini Yesu hakuwakataza wanawake? Mungu atusaidie sana. 27 inasema pale pale wanafunzi wake walikuja na walishangaa kwa sababu alikuja akisema na mwanamke. Lakini hapana mtu aliyesema Unatafuta nini? Au kwa nini unasema naye? Mungu atusaidie sana. Unatuambia huyu wanafunzi wake kipindi walirudia, nao walishangaa gisi wewe unavyoshangaa kuona mwanamke anahubiri. Nao walishangaa kuona Yesu Kristu anasimama na mwanamke. Seke wao walikuwa nadhania kusema ni wao tu ndio wa kupeleka enjili. Wao walikuwa nadhania ni wao tu wa kusema na Yesu Kristu, kwa sababu walijua ya kusema mwanamke ni kiombo kidhaifu. Walijua kusema mwanamke anaingia katika zambi kila muda. Ndugu mpendwa, zambi haitendi mwanamke tu, bali na mwanaume. Na kwa siku ya leo utazania mwanaume anakuwa vile mwanamke. Mwanaume anatenda zambi kuzidia hata mwanamke. Mungu atusaidie sana. Wanasema ya kusema walishangaa, wakashangaa, wakamkutanisha Yesu Kristo anaongea na mwanamke. Gisi wewe unavyoshangaa kwa siku ya leo mwanamke kupeleka habari njema ya Yesu Kristo, na wao walishangaa. Sasa wao hawakumzuilia ule mwanamke kwa sababu Yesu Kristo alikuwa pamoja nao. Lakini wewe unamzuilia mwanamke kuhubiri kwa sababu Yesu Kristo hayupo ndani yako. Akikuwa ndani yako utajua ya kusema mwanamke kumbe ni shujaa, hana wa kuzuiliwa kupeleka enjili. Mungu atusaidie sana. Basi yule mwanamke akaacha chungu chake akakwenda, akaacha chungu chake akakwenda zake mjini, akawaambia waume, kujeni mtazame mtu ambaye aliniambia maneno yote ambayo niliyatenda. Huyu sio Kristo? Amena. Huyu mwanamke wanatuambia kusema aliacha chungu chake chini, alikwenda kupeleka enjili mjini, akakwenda kuambia njoni msikie, njoni mumuone, huyu ni Yesu Kristo, njoni. Ile njo enjili inaitwa enjili. Alikwenda akaita watu na watu walikuja kwa wingi sana. Kwa nini Yesu Kristo hakuwafukuza? Kwa nini Yesu Kristo hakumwambia wewe usilete watu kwangu, rudisha watu wako wenye unawaleta? Lakini Yesu Kristo aliwapokelea na akaanza kuwafundisha. Mungu atusaidie sana. Yesu Kristo aliwafundisha, akaanza kuwafundisha polepole polepole paka vile wakafanya, akamaliza injili yake kwao. Seke kumbe kukazi ya Bwana hakuna mwanamke, hakuna mwanaume. Kila anayejazwa na Roho Mtakatifu eko tayari kufanya kazi ya Bwana. Na wewe unayejazwa Roho Mtakatifu, ndugu mpendwa, haina Roho Mtakatifu kujazwa na Roho Mtakatifu njo basi, lakini ukuwe na mafanyikio katika, ukuwe na ukweli katika okovu yako, ukuwe na haki katika okovu wako. Usikuwe kusema kwa sababu nimejazwa, lakini mzinzi mkubwa, msharati mkubwa, muongo mkubwa, wa magomvi mkubwa, kisha unapeleka tu ya kusema niko na Roho Mtakatifu ndani yangu. Sikia nikufasirie, utakapofanya hivyo vitu, jua ya kusema ule Roho Mtakatifu wa Mungu aliyekuingia anaondoka, munaingia, unavamiwa na roho nyingine, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, Yesu Kristo ni mtakatifu, na anapenda kuikala ndani ya mtakatifu, na hapendi mchanganyiko lwake, anapenda yeye peke yako akumiliki wewe. Kumbe ndugu mpendwa, sio kusema nimeshajazwa na Roho Mtakatifu, acha nipeleke tu enjili, lakini huku mambo mabaya unaifanya nyuma ya pazia. Ndugu mpendwa, jua ya kusema Yesu Kristo sio vile. Ataondosha iliyokuwa yake ndani yako na mwingine ataingia, kwa sababu ndugu mpendwa, chini ya jua tuna maanani tu mbili, tuna grupu mbili. Usipotumikia Mungu, usipomtumikia Yesu Kristo, jua ya kusema utatumikia shetani. Ni vitu viwili chini ya jua, ni Mungu na shetani, Mungu aliyekuwa hai na shetani, njoo yuko chini ya jua na mbingu. Lakini utakaposhindwa kumpatia Yesu Kristo maisha yako, jua ya kusema shetani anakusubiria, shetani atakumeza. Lakini utakapompa Mungu maisha yako, na shetani hawezi pata nafasi kwako, kwa sababu Mungu anakumiliki na Mungu njoo kila kitu kwa maisha ya mwanadamu.
Mungu atusaidie na Mungu atupatie nguvu, kwa sababu masomo ni mengi sana. Watu wanasema kusema, ukisoma Wakorinto wa kwanza sura kama ni 14 kama ni mstari wa ngapi hivi, anakuambia kusema mwanamke kaa kimya. Walisema kaa kimya kanisani, sio kusema usipeleke enjili. Hata mwenye mie kwa siku ya leo nikikala na mtu msemaye kona ikala hapa ndani ya kanisa, anasimanga watu anaangalia telefoni, nitamwambia bwana kaa kimya, sikiliza mahubiri. Tulikuja kanisani kusikia mahubiri, hatukuja baba baba, hatukuja hiyo. Na mimi nitamnyamazisha kimya, ndugu mpendwa, kwa sababu shetani eko pale kufanya watu wake ili na watu wake wapate kuangusha watu wa Mungu. Na njoo ile Petro nani Paulo alionaka ya kusema wanawake wanapita sana kusema kanisani, kusema kunapita. Mnapoingia katika makanisa mwikae kimya, hapana umbea, hapana usutu, hapana masimango. Wewe msimange kunyumba yako, sio ndani ya kanisa. Ulikuja mzima kanisani, utarudia mgonjwa kwa sababu haujui kenye ulifata mule. Ndugu mpendwa, kama vile Yesu Kristo aliwapiga watu katika hekalu, aliwapiga kwa sababu walibadilisha nyumba ya baba yao ikakuwa nyumba ya wanyang'anyi, ya wezi. Na wewe unakwenda kubadilisha nyumba ya Mungu inakuwa ni nyumba ya malusimango. Hauyaondoka ndani ya kanisa unakuwa mlimuona alikuja je? Mlimuona alivala nini? He, anachakala, he, anagonda, he, hivi uko ndani ya nyumba ya Bwana, kisha ukitoka mle unagonjwa na utakamata wachawi. Mungu atusaidie sana, tujitazame gisi tunavyokwenda katika okovu. Ila mwanamke anastahili kufundishwa. Ukisoma Wagalatia sura 3:26 mpaka 29 utasikia gisi wanatuambia pale, ndugu mpendwa, sababu nafukuzia muda wetu. Ukisoma Luka 2:36 utasikia sio wanatuambia. Kutoka 15:20, Waamuzi 4:4 utasikia wako wanatuambia kwa sababu ya kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana hakuna mwanamke wala mwanaume, na wanabii wanawake weko, wanabii wanaume weko, waevangelisti wanawake wanaume, wachungaji weko. Inakupasa ufanye kazi ya Bwana kama vile aliyekuwa ndani yako anahitaji wewe ufanye.